Twende sasa katika somo la siku hii ya leo, kutenda mema. Katika Galatia 6:9 anaweka wazi kabisa, wala msichoke kutenda mema. Kwa nini usichoke kutenda mema? Sababu utavuna kwa wakati usipozimia moyo. Usipozimia moyo tu, maana ya kuzimia moyo ni kuto kuchoka kutenda mema. Ninapo tafakari kwa habari ya mtu aliyeokoka kwa muda mrefu alafu bado ana struggle, yani maisha yake yamekuwa sawasawa na mtu anayetembea mchangani au mtu anayetembea katika tope, anateleza mara kwa mara, amekuwa ni mtu wa kudondoka mara kwa mara dhambini, amekuwa ni mtu wa misukosuko, amekuwa ni mtu anakutana na nuksi, balaa, mikosi, amekuwa ni mtu wa hofu na wasiwasi. Ukiangalia maisha yake au ye mwenyewe akiangalia, hana furaha nayo. Shida ni nini? Au shida iko wapi? Shida iko kwenye eneo moja kubwa sana la muhimu, unatakiwa uliangalie kwa jicho la pili. Eneo hilo ni lipi? Ni eneo la kumtendea Mungu mema. Kristo Yesu katika kitabu cha Luka 6:46 anauliza, mbona mnaniita Bwana Bwana, lakini hamtendi ninenayo? Kumwita Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako haitoshi. Kinachojalisha ni pale unapotenda ulioagizwa utende. Na kutenda ulioagizwa utende ni mambo mawili makubwa muhimu kwako. La kwanza kabisa, mambo yote uliokatazwa usiyatende, ukae mbali nayo. Na jambo la pili, mambo yote ulioagizwa uyatende, uwe tayari kuyatenda kwa uzuri, kwa ubora, kwa ukamilifu na kwa wakati. Usitende jambo nje ya wakati, tenda jambo kwa wakati. Hivyo wewe ambao umekwisha kuokoka lakini bado umekuwa na misukosuko, ni vizuri uangalie maisha yako. Je, unatenda jambo kwa wakati? Unatenda kwa uzuri? Unatenda kwa ukamilifu? Umekuwa msikivu na mwelekevu? Kama unafanya hayo, manake unaruhusu zile baraka za Mungu ziweze kuja maishani mwako, unaruhusu uongozi wa Roho Mtakatifu uje juu yako.